Tanzania kama kawaida, sauti ni ya da, mtetezi wa Watanzania wote. Saa hii Mama Samia Suluhu chako kimotoni na dawa yako imeanza kuchemuka sasa. Maana nilipeana namba yangu juzi, nikasema Watanzania, hii ndio sauti yenu, aminika, sauti ya kutetea Watanzania. Nimepata chumbe zenu nyingi sana, nimepata chumbe zenu nyingi sana. Baadaye nimepata kutoka chumbe kutoka kwa wale waumini wa Gwajima wengine waliokuwa wanapigwa mabomu ya gesi. Nimepata chumbe kutoka kwa katikati, wengine ni wenye wanafanya kazi na jeshi la polisi ya Tanzania, wamenipea uchumbe sandani. By the way, nimepata uchumbe paka kwa wana CCM wenye wameuchumika, wameshindwa jinsi ya kuongea. Yaani wana CCM wako ndani ya CCM lakini hawezi akaongea ukweli. So sauti ya Tanzania ndio hii. Wamenitumia ujumbe, nitaanza kupasua mbalika sasa. Kazi yangu kuanzia saa hii nataka muanze kujiandaa kupokea makubwa ya kutoka Tanzania. Kuna wengine paka majaji. Majaji, jaji kwa Kiswahili inaitwaje? Jaji kwa Kiswahili inaitwaje? Wakili ni advocate, judge mwenye hakimu. Yes. Paka nimepata chumbe kutoka kwa hakimu wa Tanzania wenye wamekaa pale, wametegea, wamejaribu, hawana njia ingine. Maana ukionekana ya kwamba unapinga mambo ya rais, hiyo sasa wewe umekaa muasi, kazi yako utekwe, uliwe na mamba, upotezwe, uliwe na minyama ama uokotwe, msowa wako upate kuokotwa. So ni wakati nimeweza kupanga mikakati jinsi ya kuambia kila kitu. Sitaficha. Nimepata chumbe za sauti, nimepata video by the way. Juzi nimeona video ya mwana wa CCM alikuwa anaapishwa, chini cheo gani kile, chini mbunge. Anaapishwa ajui hata kusoma Kiswahili. Wanasema wa Tanzania wanajua Kiswahili. Anaapishwa kwa karatasi ya kusoma Kiswahili na ameshindwa kuapishwa. Eti sasa hao ndio watu Mama Samia anaweka kwa uongozi wawe machawa, kwa sababu wamekosa elimu, wawe machawa. Wasomi walikufanyia nini wewe Mama Samia Suluhu? Wasomi walikukosea nini? Maana saa hii unaanza kupigana na wasomi. Umeanza kupigana na watu wenye wako na akili. Unaanza kupigana na watu wenye wako na maono. Kama saa hii unapigana na Gwajima. Gwajima huo ni mwamba. Yaani Gwajima ni mwamba. Gwajima nilikwambia, Gwajima ni mtu ako na network. By the way, Gwajima ametembea worldwide, ametembea dunia mzima. Wewe uko ndani ya Tanzania, umezaliwa Tanzania na utakufia Tanzania. Alafu unaanza kupigana. Angalia, before uanze kupigana, kuna vile wanasema don't hunt what you can't kill. Usijaribu kuwinda mnyama yenye uwezi kuua. Usiwashe moto wenye utaweza kuzima. Sasa umewasha moto yenye wewe uwezi kuzima. Niliona juzi Marekani, Amerika imechingiza kwa yale masuala ya kufunga kanisa la Gwajima, ya kunyanyasa wale activists. Yaani unafikiria Wakenya ni Watanzania, unafikiria Wakenya ni Watanzania, unafikiria wa Uganda ni Watanzania. Maana umezoea kunyonga Watanzania, umezoea kuteka Watanzania, umezoea upakaji. Na hiyo biashara yako ya kupiga picha watu wakiwa uchi, sijui unaenda kuuza Uarabuni, ukaenda kutoka nje, hapo ndio ulichoma. Saa hii niliona Umoja wa Mataifa umeshtakiwa pale. America superpower imeingililia masuala ya kufunga kanisa na unyanyaso wa haki za binadamu Tanzania, na makosa ukaingilia mambo ya East Africa. Hiyo ndio hapo nilichomea. By the way, nimesikia ya kwamba hiyo ni kawaida Tanzania, watu kutekwa ni kawaida, watu kukuliwa na mamba ni kawaida, watu kuliwa na minyama ni kawaida, watu kuokotwa kama wamefariki Misoga yao ni kawaida. Makosa ni ile ulianza kuingia nje ya Tanzania ya mpaka yako, hapo ndio shida imeanzia. Sasa angalia ndege za Tanzania zikibaniwa, to be banned, kubaniwa kwa Kiswahili, kukataliwa ama kupigwa marufuku kupaa katika anga fulani, hiyo ni pigo kubwa kiuchumi katika nchi ya Tanzania. Sasa ndege za Tanzania sipigwe marufuku zisiende Amerika, sipigwe marufuku zisikuje Kenya, sipigwe marufuku zisiende England, sipigwe marufuku. Hiyo ni pigo kubwa katika nchi yoyote, maana ndege ya Tanzania hata kama ni ya Kenya, ukisikia kwamba imepigwa marufuku barabarani mahali fulani, hiyo ni pigo kubwa katika uchumi wa hiyo nchi. So sasa hii angalia, hauna marafiki. Marafiki peke. Nimesikia kwanza umeanza vita za kidini. Wewe mwenyewe unajifanya Muislamu, lakini siko na imani ya kwamba wewe ni Muislamu, kwa sababu mambo unayofanya dini ya Islamu ikaangi hivyo. Mambo unayotenda dini ya Islamu haikungi mkono. Lakini sasa hii angalia, umeanza vita ya kidini. Wewe mwenyewe ni Mzanzibari, umetoka katika Zanzibar, wewe ni Muislamu. Mkuu wa jeshi la Tanzania Muislamu, mkuu wa jeshi la polisi Muislamu. Sasa kila kitu, kila kitu, kila kitu unataka kiwe Uislamu, Uislamu, Uislamu. Finally umeweza kutaka Waislamu, utaenda wapi? Hao wewe unajifanya Muislamu, unateka Waislamu wenzio. Unateka Waislamu wenzio. Hapo hapo umeanza kupigana na maneno ya Wakristo. Sasa unataka kuleta vita za dini Wakristo na Waislamu. Tuanze kuona sasa ni kama ni dini ya Wakristo na Waislamu. Maana sasa mahali tunaelekea saa hii, hiyo ni vita ya dini, na hiyo ni vita mbaya sana. Maana hiyo ni vita mbaya sana. Aya, chama cha CCM nasikia ndio kinatumika vibaya sasa. Wana eti ukiwa mwanachama wa CCM kuna pesa fulani unapeana huko, kuna vile unafanya mambo mingi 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 ya nini yenye labda nyuma yake kuna wacha. Kuanzia leo hii nitaanza kufungulia sasa. Kuna sauti niko nazo nyingi sana nimetumiwa za mambo ya ndani ya nchi yako. Niko na video mingi sana nimetumiwa. By the way, saa hii nimesikia unaanza kutumia Uislamu kuleta Waarabu kutoka Warabuni kwa China investor, lakini kifinally wanataka kuteka kukoloni tena, mukae chini ya ukoloni ya Waarabu tena. Madini ya Tanzania mko nayo ni mingi. Nimesikia umeanza kuintroduce Waarabu wakuje kama manifesta wapate kumiliki mali ya Tanzania. Watanzania wakikufa njaa, Watanzania wenyewe unawateka, unawaua. Uko na lengo gani sasa? Sisi lazima tusimame na mandugu zetu wa Tanzania ambao wao hawana uwezo wa kusema, wao hawana uwezo wa kunena chochote chenye kukupinga wewe. Saa hii elewa, saa hii kuna jeshi la polisi liko chini yako, wamekuchoka, lakini hawana njia chu, wanataka mshahara maneno ya mkate wa kila siku. Kuna paka mahakimu wako ndani ya serikali yako, wako katika mahakama ya kwenu, wamekuchoka, lakini hawana njia ya kusema. Kuna wana CCM wenzako, wao pia wamekuchoka, lakini hawana njia yote ya kusema. Kuna paka katika ikulu yako kuna watu wamekuchoka, so lazima wachionekana kana kwamba wao ni machawa mbele yako. Lazima wachionekana ya kwamba wao ni machawa mbele yako ili wapate kufaulu kimaisha, lakini kimsingi wamekuchoka. Uchaguzi wa mwezi wa 10 utashangaa sana. Uchaguzi wa mwezi wa 10 utashangaa sana. Sasa wewe umechanganyikiwa na umejichanganya mwenyewe. Mbona uanze kukamata wa upinzani? Sasa ni wewe dunia mzima, ni uchaguzi gani umewahi sikia unaenda peke yako bila mtu wa kupinga? Ule uchaguzi gani sasa? Eti umefunga kiongozi wa upinzani ambaye ni Tundu Lissu. Wewe ni uchaguzi wani umewahi sikia ya kwamba mtu anaenda peke yake ni uchaguzi?
Niliambiwa ya kwamba, nimeambiwa niko na kila information ya kwamba Tanzania mko na vyama viwili peke yao. Hiyo Chauma ni project. Hiyo ni chama chako umeweka pale ya kwamba vyama vyote viko hapo, kuna Chauma, kuna zile zingine huko, zile ni vyama vya CCM. Wameweka huko ili hawa wengine wasipokuwa Chadema waonekane kana kwamba mulikuwa katika uchaguzi, lakini kimsingi chama cha kupinga uchaguzi, yani ya upinzani, chama pinzani kwa Tanzania ni chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema. Tumegundua yote. Sasa hiyo vyama vingine hapo kuendelea, hizo ni vyama za CCM, ni project ya CCM imewekwa pale ya kwamba ionekana kana kwamba kulikuwa na ushindani, lakini kimsingi huu mwaka huenda hautoboi. Huu mwaka kwanza kufunga dini, kufunga kanisa, yani hayo maombi yalikuwa yanaombwa. Hebu niulize, wacha nikuulize Mama Samia Suluhu jameni. Kanisa 2000, kanisa 2000 iko na watu zaidi ya watu 200,000. Kila mmoja anapoweka makoti yake anaomba, anaomba kinyume na wewe. Utoboe. Utoboe. Biblia inasema kile mdomo inaongea, hiyo ndio iko. Alafu wenye wanaenda kukuombea ni mioto. Ni mioto, utatoboa. Mimi nashangaa mwezi wa 10 utafika, maana umegusa mahali pabaya. By the way, nashindwa sana. Endelea kunitumia chumbe, endelea kunitumia chumbe. Nitaanza kupromosa maneno saa hii. Nitumie sauti, tuma picha, tuma video, ama uniandikie, ama unipigie kupitia kwa njia ya WhatsApp. Niliwapea namba yangu ili ufikishe ujumbe wako. Namba yangu ili tuma hata ya voice, namba yangu hata uniandikie. Hata ukitaka kununulia bundles haina shida. By the way, asante sana kwa wale ambao umenunulia bundles. Thank you very much, nimewashukuru. Namba yangu ya kunitumia ujumbe, unataka unipee hoja ya kutetea yote sote, sitaki mambo mingi, sitaki fitina, nataka hoja za kutetea Watanzania wa kawaida ambao wameliwa na mamba, wameliwa na minyama, wameuawa, wameokotwa, wametekwa, wamenyanyaswa. Ni 07 18 69 52 56, 07 18 69 52 56. Kuna wenye wanatuma wanasema, nimetuma kwingine inaleta jina ya mama. Wewe ukituma inaleta jina Elizabeth, haina shida. Ukituma bundles kikwambia ni Elizabeth, usikuwe na wasiwasi. Hiyo ndio namba. Kumbuka tufuate katika mitandao yetu ya kijamii, kwa YouTube, enda kwa Sauti ya Da, tusupport hapo. Enda kwa Bunge Africa, tusupport hapo. Enda kwa Vox Africa, tusupport hapo. Na saa hii ni sauti ya nini? Sauti ya Tanzania. Pia huko tunapatikana pale, like, comment and subscribe. Msiogope. Mimi ukinitumia hapa ujumbe wako, siongei jina lako, siongei unafanya kazi gani, usiongei hata sauti yako, siwezi weka sauti yako hewani kwa sababu unaweza fuatwa, maana huko kwenu hamuna uhuru. Thank you for watching us. Koro, endelea kutufuatilia zaidi. Lazima tusimame kitete. Niliwaambia hayo ndio mawe. Mawe. Walisema ya kwamba Yesu akasema akatase watu wasiseme amina haleluya. Akasema hata hawa wakinyamaza Mungu atatumia mawe yaongee. Sasa Mungu ameona Watanzania hawana uhuru wa kusema, ametutumia sisi ndio mawe ya kutetea Watanzania. Thank you very much for watching us.